Tumekuja hapa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Temeke kwa ajili ya kuangalia ubora wa utoaji wa huduma. Tumepita maeneo mbalimbali, maeneo ambayo tunakuwa tutoa huduma, lakini pia tumekutana na wagonjwa kuona namna gani wanapokea huduma zetu, na lakini kwa kiwango kikubwa huduma zetu wagonjwa wetu wanasema kwamba wanaridhika na huduma ambazo tunazitoa. Si tu kwamba wanasema, lakini pia na mimi nimejionea na msafara wangu katika kuzunguka kote huko, nimeona kwamba huduma zinatolewa kwa kiwango kizuri, kiwango cha kuridhisha, lakini kuna maeneo ambayo tunahitaji kuyafanyia kazi ili kuimarisha utoaji wa huduma kwa ufanisi, lakini kwa tija zaidi. Kuna maeneo ambayo tunaendelea kuimarisha ili tuweze kufanya kazi vizuri. Eneo la huduma kwa wateja, tunaita customer care. Tunataka mtu akija hapa basi apate huduma mara moja, asikae zaidi ya muda ambao unahitajika kukaa hapa. Kwa hiyo ni maeneo moja ya eneo ambalo tunaendelea kuifanyia kazi, lakini pia kuna changamoto zingine za mawasiliano kutoka kitengo kimoja kwenda kitengo kingine, na yenyewe inaweza kuleta ucheleweshaji hapa na pale, lakini tunawekeza kwa kiwango kikubwa kwenye TEHAMA. Tunawekeza kwa kiwango kikubwa kwenye TEHAMA, na hii TEHAMA itasaidia sana kutatua changamoto za ucheleweshaji huu. Niseme tu kwamba kuna mfumo ambao tayari tunaujenga na tayari tunafanyia majaribio, na hospitali yetu hii hapa ni mojawapo hospitali ambazo tayari zimeshajengewa huo mfumo. Kwa muda mfupi ujao, kwa muda mfupi si zaidi ya mwezi ujao, mifumo hiyo itakuwa inafanya kazi na hapa huduma zitakuwa zinatolewa kwa ufanisi mkubwa kabisa, na basi tunatarajia kwamba ucheleweshaji watu kupata huduma hautakuwepo, kwa sababu basi upashanaji wa taarifa kati ya kitengo na kitengo, kati ya mtu na mtu, mtoa huduma na mtoa huduma utakuwa unafanyika kwa njia ya TEHAMA kwa uzuri zaidi. Kwa hilo ni jambo ambalo tunalifanyia, tumeshaliona muda mrefu na tayari tumechukua hatua za kulifanyia kazi, na tunaamini kwamba watu wataendelea kunufaika na huduma ambazo tunazitoa.
Leo tumebahatika kutembelewa na mwajiri wetu, kiongozi wetu mkuu kwa upande wa Wizara ya Afya, katibu mkuu wetu Dr. Jingu, na sisi tumepokea kwa furaha sana ujio wa katibu mkuu kwa sababu ametoa maelekezo mbalimbali ambayo ni mazuri, lakini pia ameweza kujionea huduma zinavyotolewa katika baadhi ya maeneo. Ameweza kutembelea pale dialysis ambapo ni kitengo chetu kipya na huduma mpya inayotolewa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke, na ameweza kujionea namna gani wagonjwa wanapata huduma katika maeneo ambayo yana ubora mkubwa kabisa. Lakini ameweza kuona maabara yetu ya kisasa ambayo inafanya viral load kwa ajili ya kusaidia wale wagonjwa wanaoishi na virusi vya ukimwi, na pia ameona eneo la radiology ambapo tunatoa huduma za CT scan na huduma zingine kama fluoroscopy pamoja na 4D ultrasound ambayo inapatikana hapa Temeke. Kwa hiyo kwa jumla sisi tumefurahia ziara yake kwa sababu inatupa motisha sisi watumishi ambao tuko chini ya Wizara ya Afya ili tuweze kuendelea kuboresha huduma za afya kwa wananchi wanaozitegemea. Changamoto za hapa na pale zimeonekana kama alivyoweza kuzungumzia, lakini sisi tunajipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba changamoto zote kila mara zinapojitokeza tunazifanyia kazi ili kuweza kuzitatua na mwananchi aweze kupata huduma iliyo bora katika hospitali yetu ya Temeke.